Asubuhi nilikuwa nazungumza na Evans, nikaambia namna ambavyo Mungu ametuumba, tuna softwares ambazo tukikaa antena zinazofanana zinazoshika channel moja huwa zinaruhusu mawimbi kucommunicate. Hata kama wote sisi ni wanadamu, lakini kuna mtu akiongea uwezo wa wewe kumuelewa kwa kawaida unaotokana na yale mawimbi ya ulivyokuwa umejitune kwenye maisha. Kwa hiyo nikaga na Dr. Elie huwa najisikiaga mawimbi yangu yanaamshwa kufanya tena kazi, kuzungumza. Hata akisema neno moja tu naonaga nikimwona tu ile tap, basi mawimbi yanawaka namna hiyo. Nimwambia Evans, kama unapenda mpira, ukiwasikia watu wanaongea mpira, yani unajisikia unatamani uchangie. Kama mpira wewe na mpira ni mawimbi mawili tofauti, wala hupati tena tabu. Kwa kuna wakati nafika sema I say time ifike tulikutana na Dr. Elie, na time imekwisha kufika asubuhi ya leo sisi pamoja kuzungumza na Dr. Elie siku ya leo. Evans upo?
Nipo, tumruhusu dokta.
Tumruhusu? Karibu sana Dr.
Asante sana brother. Na mimi nikikaa na nini maombi yanatembea. Yanakwenda na kurudi.
Bwana apewe sifa.
Amina. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tulisema tutaongelea namna ya kutumia faith, imani yenyewe. Awali ya yote tutamwomba Brother Sara tusomee Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi 10. Naomba tu pay attention, haijalishi dini, kwani sisi hatutafsiri maandiko kidini, tunayatafsiri kiumungu kwa ajili ya wote, bila kujali confession ya religion yao au mila na desturi, bali turudi kwa desturi yake Muumba wa vyote, Muumba wetu aliyetupenda kabla hatujajitambua, kabla hatujajua upendo ni nini, alitupenda. Kwa hiyo tutegee sikio tusikie vyema, alafu tutatiririka katika namna ya kutumia kuona na kukiri. Uwe nabii na mbeba maono wa maisha yako, ili usiishie mikononi mwa wengine ukilaghaiwa na kutapeliwa kwa namna moja au nyingine. Karibuni.
Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9. Kama ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana mtu anapoamini moyoni mwake huhesabiwa haki, na anapokiri kwa kinywa chake huokolewa.
Naomba anapoamini moyoni.
Anapoamini moyoni mwake huhesabiwa haki, na anapokiri kwa kinywa chake huokolewa.
Ndugu mtazamaji, imani ni katika kukiri. Kuwa majibu inabidi uwe na uwezo wa kutabiri na kuona. Watu wengi wanakwama, tunakwama na sisi tuko included. Tunakwama kwa sababu hatuoni. Kukiri, Brother Sasali aliacha swali hapo, anasema kwa nini nakuwa mtu akikiri mabaya yanamjia, mema hayamjii? Kwa hiyo hapo changamoto inakuwa katika haki. Mkienda mahakamani, yule ambaye amehesabiwa haki ndiye anayemiliki. Mwenye haki ndiye mshindi. Lakini haki ukisoma hapo inapatikana moyoni. Kwa kuamini moyoni Yesu Kristo mtu anapewa haki, lakini kwa kukiri ndio mtu ameokoka. Kuna kukiri na kuamini.
Kuamini.
Leo tutafafanua ili tupate picha kwa uthabiti wake. Watu wengi na sisi wenyewe tulio mbele yenu leo, enzi zile wakati tulianza kumwamini Mungu na kumfuata, tulizani ukiamini Yesu moyoni na kukiri ni kupita mtaani kusema naamini Yesu, nampenda Yesu, naamini Yesu, nampenda Yesu. Ndugu zangu, neno Yesu, jina Yesu sio jina tu, ni neno. Jina Yesu sio jina tu, ni neno. Unlike today tunavyowapa watoto wetu majina bila kuelewa maana ya jina. Jina inabidi liwe neno, ndio linaambatana na hatma ya mtu. Kuna wengine wanampa mtoto jina Kwa sababu jina lina sound nice, lakini uelewe source ya jina hilo. Sijasema jina lako ni baya, lakini jina inabidi liwe neno. Yesu leo hii inaleta confusion mtaani. Watu wengine wanasema sisi ni watu wa Yesu, sisi ni watu wa Yesu. Hatuelewi maana, tunadhani ni jina tu. Ndugu zangu, mashabiki wa siasa, wa vyama vya siasa, mashabiki wa dini, wana majina tu, jina la kiongozi wao wanaomshabikia, jina la timu wanaoshabikia, jina la mambo mengi, lakini hawajui structure ikoje. Mashabiki wote wa Yanga au Simba, mashabiki wote wa Kagera, mashabiki wote ambao wako kule Real Madrid ama Paris Saint-Germain hawajui structure ya ndani ya timu. Wao wanashabikia timu tu, maanake ni jina. Na mtu anayeshabikia jina anakuwa under pressure, kwa sababu una control na vya ndani, uelewi ndani mipango ikoje. Kocha anajua wachezaji watachezaje, wachezaji wakiwa uwanjani wanajua wanapasiana vipi, wao walioko ndani komiti ile wanajua timu inakwendaje, lakini sisi tulioko nje tunashabikia tu. Ndio mambo yaliyoangusha hata imani ya watu hadi leo. Tunashabikia jina Yesu bila kuelewa kwamba sio jina tu, ni neno. Linaitwa jina kwa sababu ni title, lakini ni neno lenye maana. Yesu maana yake Mwokozi. Anayemwamini Yesu moyoni mwake ndio anapewa majibu katika sekta ya maono. Anayemwamini Yesu moyoni mwake anapewa majibu katika sekta ya maono. Kuamini. Na kuamini Yesu kwa title haitoshi, inabidi uamini, la sivyo utakuwa unashabikia tu. Mtu akimsema Yesu vibaya unaweza ukamkata panga. Petro hakuelewa hilo. Wakati wamekuja kumkamata Yesu, Petro alimkata Malkus sikio, kama wengi tunavyotenda leo. Hatuwakati masikio kwa sababu tunaogopa mahakama na jela, lakini tunawasema vibaya, tunawalaani. Ni mbaya zaidi hata ya kuwakata sikio. Yesu alirudisha sikio. Wanaomsema Yesu vibaya, wewe unaona kwamba wamegusa kwa sababu namshabikia Yesu, hujaelewa. Mwenyewe alisema mtaudhiwa pia. Maudhi ni sehemu ya malipo ya waumini. Ndugu mtazamaji, ukisema Yesu sio jina tu, ndio analeta mtafaruku mtaani. Yesu ni neno, neno lenye maana ya wokovu. Kuamini moyoni mwako ni kuamini wokovu. Kumwamini Yesu ni kuamini wokovu. Neno Yesu, Yehoshua, Yehoshua maana yake Mwokozi, ni sawa na Joshua. Yesus, Jesus, Yesu Mwokozi. Ukisema namwamini Yesu, unaamini wokovu. Ukiamini wokovu, umemwamini Yesu kwa uthabiti wake. Kwani hatupaswi kuamini jina, inabidi tuamini maana, kwani Mungu aliyetuumba yupo katika maana ya mambo. Ndio maana hatumuoni kwa macho. Maana siku zote ni nyuma ya pazia. Unachokishuhudia tayari kimesha kuwa confessed. Ndugu mtazamaji, Brother Sasali, mwanangu Evans, this is very critical. Ili uwe na uwezo wa kuwa na maono katika uchanya wake, inabidi uamini moyoni, uamini uokovu moyoni na ukiri kwa kinywa. Kukiri kwako kwende sambamba na maono yako. Kwa nini tunasema tunaamini? Neno kuamini ni kukubali usichokijua. Kuamini ni kutoa kibali, kuaccept what you don't know, what you do not know, una accept, ndio kuamini. Not what you know, rather what you do not know. Angalia mtaani leo, Watu wanakwenda wanasaka majibu kuhusu maisha yao, ndio watu wanaochelewa kukua majibu katika jamii. Anataka ajue aliyemroga ni nani, tayari aamini moyoni. Huyu ana kwa moyoni mwake aamini. Nataka mniambie aliyezuia biashara zangu zisifanikiwe ni nani? Umekosa imani moja kwa moja. Kuamini moyoni wokovu wa Mungu ni wakati una accept mambo ambayo una evidence nayo, mambo ambayo una haja na kujua. Tunaamini tusiyoyajua, tunayoyajua hakuna haja na kuamini tena. Mimi hapa ninaongea mbele yako, najua kushoto kwangu kuna Evans, kuume kwangu kuna Sasali. Siamini kwamba ni wao, najua ni wao. Na ninavyoongea hapa, Sasali anajua huyu ni Dr. Elie. Sasali haamini kwamba ni mimi. Unayemjua unamjua, huna haja na imani tena kwake. Ili upate uwezo wa kuona, ondokana na zana ya kulenga kujua. Dunia hii tunalenga kujua. Watu waliishi miaka mingi ya nyuma, wengi pia walikufa kwa cancer, lakini hawakujua ni nini. Wengine waliita saratani tu, lakini kwa sababu hatukuwa na details nyingi, tishio ilikuwa pungufu. Sijasema sayansi haijaenda vizuri, lakini pima mwenyewe. Unakwenda kwa daktari na matumaini, unatoka huko unakata tamaa mzima mzima. Na wengi tulio nao sasa hivi ethics, deontology ni nil. Mtu anakuja anakuwa treated kana kwamba inabidi ajue kabisa ndio business hapo, utakufa, hamna tena chochote, matumaini hakuna. Huyo mwanamke aliyekuwa anavuja damu miaka 12, maandiko yanasema aliteseka mikononi mwa madaktari wengi. Sijasema usiende hospitali, lakini nenda hospitali, usisahau kuamini. Baba yangu alikuwa mtu wa medicine, Bwana mpumzishe salama. Alikuwa ananiambia sana, watu wanaoletwa hospitalini wakiwa wako macho wanatoka hospitalini, wanaokuja hospitalini ameshafumba macho, nadra atoke, wanakufa. Ina maana hata ukienda hospitalini bila matumaini utaendelea, utafanya chochote, kwani hata maelezo unaotoa kwa daktari wewe ndio na confess. Na kwa dunia nzima madaktari wote wananisikiliza. Mimi ni daktari wa akili, madaktari wa mwili wenzangu wanasikiliza. Hakuna hospitali ya rufaa sawa na mwili wenyewe. Mwili wako ndugu mtazamaji, mwili huu Mwenyezi Mungu aliweka uwezo ndani wa kuchuja, wa kutibu, wa kuendesha mfumo wake. Wazee wetu zamani walikuwa hawako exposed na vyakula ambao ni junk food, poisonous food tunazokula leo. Waliishi miaka mingi akiwa na nguvu, anachelewa kuvaa, hata miwani haikuwepo, anatumia macho yake. Maandiko yanasema Musa alikuwa na miaka 120, macho yake aliona kwa uthabiti. Alipanda mlimani ili aende kufa, alipanda mwenyewe miaka 120. Hebu pima mtu wa miaka 100 leo. Maisha tunayoyaishi moyoni mwetu hakuna picha ya uokovu wake Bwana. Weka dini yako pembeni, elewa ya kwamba sisi sote kabla dini haijaanza tulipotelea kwa Adam. Tulitaka majibu tuwe kama Mungu, tukala tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Madhara yake Mwenyezi Mungu katutupa nje ya bustani. Dini zote za dunia hii, sisi sote awali baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa. Sisi sote tulipotea kwa sababu tulikuwa tunasaka majibu. Wokovu ni wakati wewe unarudi kuwa jibu, unarudi kuwa chumvi katika dunia. Ukibarikiwa unabariki, ukifanikiwa unafanikisha, ukitajirika unatajirisha.
Tajirisha.
Thank you. Nilikuwa na kaka yangu Deo jana huko nyumbani juzi, akaniambia, Dokta, nilipenda hapo uliposema wewe ni tajiri, umetajirisha wangapi? Tajiri anatajirisha.
Tajirisha.
Hapa kwetu Afrika haswa, ambao ni wahanga wa dini, tulishika dini kwa jina. Wewe nani? Mimi dini matembele. Wewe nani? Mimi dini ni nani, maharage, mchicha, sijui.
Mchicha.
Ndio tulishika dini tu, wenzetu wametupiga chini hadi leo tunawategemea. Akikupa msaada anakudictate, anakutawala, kwa sababu yeye ndio ana majibu. Mwenye majibu anajivunia. Ndugu, ukiona mtu msiba analia sana, alafu mwanaume, I'm gonna give you an example, you're gonna laugh greater. One of our friends, Kiingereza, ndugu rafiki yetu fulani Sasali alifiwa na mke, mke wake kafa.
Mkaka alikufa.
Tumeenda ili tujue sasa nini kifanyike, analia, sisi hatuelewi what's next. Ukimbembeleza ndio analia zaidi, tufanyeje? Kwa sababu hatujui tunaendeleaje. Sasa mwenzetu mmoja akaja anasema, mimi nadhani hapa tupange. Tukaanza kupanga masuala ya hela, namna ya kufanya, anaacha kulia. Maanake alikuwa ana hela. Na sisi tulivyoanza kufanya mpango wa bajeti bila kumhesabu yeye, anaacha kulia. Yaani ndugu zangu, ndio maana unajua sasa hivi dunia tungekuwa tunakubali mtu akifa, lakini mtu akifa gharama inakuwa kubwa zaidi hata ya sherehe. Na unalipa mochwari, unanunua jeneza, unanunua sehemu ya kuzika, unakwenda kulipia sijui serikalini, fanya hiki. Ah, ndugu, balaa ya dunia hii. Ndugu alilia hadi akaacha, anasema hapa suluhu tayari. Mpange tu. Tulivyopanga kulia tena.
Kumbe kama una majibu unateseka mno.
Utateseka vibaya mno. Wazungu wanatuona sisi tuko chini ya miguu yao. Kwa nini? Kwa sababu kila leo sisi maskini, unalia. Ndugu, umaskini sio ukosefu wa mali. Umaskini ni mtazamo wa moyo unaozani kwamba hakuna kitu. Bwana Yesu alisema kwa yule asiye nacho atanyang'anywa hata alicho nacho. In other words, mtu ambaye hana hayupo. Ndio maana ili ufanikiwe maishani, maswali mawili ya kuuliza: nina nini? Nimekosa nini? Ukipata jibu una nini, umekosa nini, utaelewa ulicho nacho kitazalisha usicho nacho. Wengi wanaona tu hawana nini. Turudi hapo ndugu mtazamaji, Brother Sasali, mwanangu Evans, tunazingatia kujua Evans ndio ameniroga, Sasali ndio ameniroga. Hapo ni ujuzi ndugu. Ndugu, unapokula chakula stomach inavyofanya kazi hujui. Ukianza kufuatilia stomach inavyofanya kazi, there is a problem. Ukianza kufuatilia blood pressure, pressure yako ina tatizo tayari. Watoto wadogo wanaishi, lakini leo kuna watu wana mashine kabisa anapima, maanake pressure yako ni ugonjwa. Ukiwa unafuatilia wakati wote, sasa hivi nasikia inasaga sasa, inasaga. Ujuzi ni nyeti, lakini katika kuwa majibu, ukiwa unafuatilia kujua tu, utakuwa baili nambari 1 na utajinyima. Kwani baili sio yule anayewanyima wengine, baili ni yule anayejinyima. Ndio maana baili asilimia kubwa pesa zao zinalishia kwenye mahospitali, kwenye starehe, kwa sababu atalazimika kutoa bila hata mazao. Watu wanakuja nataka wa impress kwamba nimewalisha vizuri, nimefanya, wamtukuze. Ndio baili. Asiyetoa atatozwa. Baili anajinyima mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa wewe moyoni unataka kujua tu na shilingi ngapi benki, ukiwa unajua kwa uchanya una shilingi ngapi, manake hujafanikiwa kifedha. Waliofanikiwa wanashtuka, kumbe imeshafika hivyo. Ndugu mtazamaji, tujifunze kuamini moyoni wokovu wa Mungu. Mambo mengi ambayo hayana majibu ndiko jaribio la kwanza kwa wale wenye majibu. Mambo yote yasiyo na majibu, kubali kwamba yatapata majibu, ijapokuwa hujui yatakuwaje. Huyo kipofu wa Yohana 9 aliulizwa, huyu ni kipofu vipi? Useme huyu jamani mwenye dhambi hajakutibu. Anasema sijui kama ni mwenye dhambi, najua nilikuwa kipofu, sasa hivi naona.
Kwamba dhambi hayanihusu.
Ya dhambi tena Mungu awajibu wenye dhambi. Wazazi wake wakasema huyu ni mwanetu kabisa, lakini ni kipofu, anavyoona hatuelewi. Ndugu zangu, muujiza wa kweli kweli, ushuhuda wake ni wa maajabu. Ukiona mtu ana structure ushuhuda kama tunavyoona leo kwenye mitandao ili wavutie wateja, mtu anashuhudia vizuri kabisa, ananyoosha kabisa. Ndugu, hujakutana na muujiza. Siku utakutana na muujiza utafungwa kinywa.
Utashindwa kutamka useme nini. Bahari ya Shamu ilivyofunguka, Musa aliandika, Waisraeli wote walistaajabishwa walivyovuka, walizani wako kwenye ndoto. Leo tunaona kama historia. Ndugu, siku Bwana atakutendea miujiza utastaajabishwa hata wewe. Waulize viongozi walioshangaa walivyokaa kwenye viti walipo, na miongoni mwenu viongozi wengine wanatutizama sasa hivi. Ukiangalia mke wako, ukiangalia mume wako, ukijiangalia unaona sifa zako zisingekuwezesha kuwa pale ulipokaa. Mkono wa Mungu, we mwenyewe unastaajabishwa. Amini moyoni mwako kwamba hakuna kisichowezekana katika uokovu wa Mungu. Ndani ya moyo wako, mtu anayeamini uokovu, anayesoma possibility ndani ya impossibility, ni yule ambaye anaamini moyoni. Neno impossible ilitakiwa iandikwe na N I N, lakini isinge sound, ingekuwa syllable zile hazieleweki, lakini ikawekwa M itangulie P. Katika philosophy ya lugha, neno impossible ina maana in, I N, kwani M N sound yake inaendana. N M, moja na fupi, moja ndefu, na wako pamoja katika alphabet. Impossible ni possible within. Impossible. Kitu ambacho hakiwezekani ni kile ambacho kinawezekana kwa kuamini. Uwezekano wake uko in impossible, possible in, possible within, not without. Watu wote ambao wamekuwa na possibility ya kutekeleza makuu ni wale ambao waliamini moyoni mwao. Tunaposema salvage plan ya Mungu, tukisema Yesu ni Mwokozi, Mwokozi ni wokovu. Wokovu ni kurudi katika mfumo wa kuwa majibu, kurudi bustani mwa Eden ambapo umungu ulikuwepo kwa mtu, urudi kuwa na sura na mfano wa Mungu. Ili urudi huko, inabidi uanze kuona kwa ndani. Unakumbuka Marko 9:23-24, huyo baba aliyemletea Yesu mtoto wake alikuwa na kifafa, kwamba utuombee kama unaweza umponye. Yesu akastajabishwa, akamwambia kama unaweza, kila kitu kinawezekana kwa yeye aaminie. Akasema naamini. Mtoto wake alipona. Kwa hiyo kuamini ndio uwezekano wa mambo, na kuamini ni kutokulenga, yani kutokulenga kujua. Kwa lugha nyingine, kulenga kutojua. Inafanyikaje sijui, itatokeaje sijui, lakini itakuwa.
Itaka
Visualization, uwezo wa kuimagine. Ndugu, unaweza ukanyimwa gari, unaweza ukanyimwa cheo, unaweza kupinduliwa, kutumbuliwa, unaweza ukatumbuliwa, unaweza ukapinduliwa, lakini mtu aweze kupindua maono yako.
kutumbuliwa.
Unalala na mke kitanda kimoja, unalala na mume kitanda kimoja, kila mmoja na ndoto yake. Uwezo wako wa kuimagine within ni wa kwako, na ndio ulimwengu wa kwanza katika uwezekano wa majibu. Kwa hiyo ondokana na zana ya kulenga kujua kila kitu unataka kujua. Ndugu, miili yetu hii ni ulimwengu, ni universe nzima. Medicine haijawahi kuwa na majibu kamilifu. Tulizani ukimwi haina tiba, tukatengenezea madawa ya kurefusha siku. Sasa hivi nilisikia fununu wanapata madawa. Tunadhani saratani, cancer haina majibu, baadaye majibu yatapatikana. Lakini mwili wenyewe una majibu ambao madaktari wote sisi sote hatuna majibu. Mwili ana majibu. Ndugu, jifunze kuimagine within the possibility within impossible. Una kazi, anza kupiga picha kichwani mwako. Unakwenda ofisini, unafanya kazi, unaendesha gari wakati una hata baskeli. Confession inapokuja, inabidi uanze kukiri uokovu.
The impossibilities.
Ukiri uokovu, yes, the impossible, ili uwezeshwe kukiri impossible. Hapo ndo changamoto sasa.
Kwa sababu tunaona moyoni unaamini, hapo nakiri. Kinachosomeka evident ni kukiri. Ina maana kukiri kunazaa maono. Watu wengi hatujui. Nikisema Mwalimu Nyerere, sekunde hiyo hiyo umeshaleta picha yake, la sivyo utajua ni nani. Inapita instantly, kwa sababu mind yetu inafanya kazi kwa picha. Nikisema tu Mama Samia, moja kwa moja picha yake inakuja, la sivyo mjui. Nikisema Majaliwa, unajua Majaliwa wako wengi, wewe utawaza tu mheshimiwa moja kwa moja.
Watu pamoja pamoja anakuja mwenyewe.
Why? Kwa sababu wale watu tuna reference nao. Ukiona mtu anayefanana Kikwete au baba yetu Mwinyi, utasema kama mwalimu, kama Mwinyi, kama Kikwete, kwa sababu una reference. Why? Kwa sababu una confess ili picha ije. What you hear you see. Imani inakuja kwa kusikia. Ndio maana watu wanaofuata Mungu kwa sababu waliona hawaamini. Yes.
Sio mlango wa imani.
So, hata kidogo.
Jicho sio mlango wa imani.
Yaani mlango wa imani hapa, macho ni matokeo ya imani. Ukisikia unaona, uko sawa. Ukiona unafanya, uko sawa. Tunasikia tunaona, tunaona tunatenda. Kwa hiyo imani inakuja kwa kusikia. Warumi 10:19, 17:19. Ni hapo hapo. Ndugu mtazamaji, ili tufunge ukurasa leo, kukiri ni nyeti mno. Unavyokwenda kwa manabii wengi mnaoita manabii mtaani, wanakiri kwa niaba yako tu, hamna lolote. Matokeo yanaonekana kwa sababu wanakiri kwa uhakika. Anza kufanya hivyo wewe mwenyewe. Kiri ili maono yako yasikie sauti ya picha hiyo ije. Nakupa key element namna ya kuanza kukiri. Usiseme tu mimi nitakuwa mkuu, mimi ni mkuu, mimi nina magari, mimi, utakuwa kichaa. Hatua ya kwanza, anza kukiri kwa uokovu, anza kukiri kwa habari njema, anza kukiri kwa niaba ya wengine, ili ufungue uwezo wa wewe kukiri kwa ajili yako, kwani chochote unachokipeleka kinarudi. Kiumungu mambo yanafanya hivyo kazi. Bariki Sasali, unabarikiwa. Bariki Evans, unabarikiwa. Bariki unayemtazama sasa hivi, unabarikiwa wewe. Chochote unachokipeleka kinarudi. Na bahati nzuri au neema kuu, chochote kinachorudi kinarudi kwa ukuu. Ukitaka kuona, sema. Ili uone vyema, basi anza kusema vyema kwa ajili ya wengine. Takia watu mema, usilaani. Yesu Kristo alisema usilaani, bariki. Kwani asilimia kubwa ya watu wanaolaani, laana inawarudia. Hata kisasi, usilipize kisasi. Kifalsafa tunasema unapolipiza kisasi, chimba kaburi mbili, kwani na wewe una bahati ya kufa na kuzikwa katika mchakato wa kulipiza kisasi. Tumefika mwisho kwa leo. Anayekiri ndiye anayepata maono. Kiri uokovu sio kwa ajili yako, ili uwe majibu. Anza kutabiri mema kuhusu watu wengine. Anza kwa mazoezi ndani ya familia yako. Ondokana na dhana ya kusema nchi hii kweli haiendi popote, nchi hii imekufa. Anza kutabiria hadi nchi. Nchi hii ni ya amani, Tanzania itafanikiwa tu. Familia yangu ni maskini, lakini Mungu yu nasi. Katika familia yetu wakuu watatoka hapo. Majirani hawa ni maskini, watafanikiwa tu. Ukianza kuzoesha mdomo wako, kinywa chako kukiri vyema, utakuwa unatoa, utaanza kuvuna. Ukikiri unavuna maono, ukipanda unavuna maono na matendo. Bwana Mungu akueleweshe zaidi. Bariki, usilaani. Ondokana na zana ya kwenda kulenga kujua alikuroga nani. Mwenye kuamini moyoni ana haja na kujua. Kuamini ni kukubali usichokijua. Kitatokeaje? Sijui, lakini Mungu atajua. Nuhu nani alisema? Ayubu, Mwokozi wangu yu hai, naye atasimama mwisho juu ya nchi. Tumefika mwisho kwa leo.
E Bwana Mungu, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Ubariki Afrika Mashariki community, bariki Afrika nzima, ulimwengu wote, na baraka zako na amani zidumu, undugu na ushirikiano. Tuelewe tu hapa kwa muda, tushikamane na kuenjoy kwa pamoja kwa muda uliotupa. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you. Alafu by the way, next Sunday ni tarehe ngapi?
Tarehe 8,
Tarehe 6, 7.
7.
Yeah, tuna apologize. Tutakuwa Mwanza. Kuna mkutano Mwanza hapo Gold Crest pale mjini. Wote wa Mwanza wanajua, baadhi dada zetu Elizabeth Betty wanaandaa. Kwa hiyo tutakwenda kubariki kanda ya Ziwa.
Tukutane Mwanza.
Tukutane Mwanza Jumapili ijayo.
Tukutane Gold Crest.
Tukutane Gold Crest. Jumapili ile kwa neema yake Bwana Mungu, panapo majaliwa tutatiririka tena. Tunawapenda daima. Thank you.
Mungu akifungua mlango, Chomoza itatokea live kutokea Gold Crest Mwanza.
Yes.
Evans, una neno?
Sina neno.
Siku moja nilikuwa nafanyia interview na chombo kimoja cha habari na mtu mmoja akaniambia, Sam, tukiangalia picha zako za zamani na sasa hivi kuna shifting kubwa sana. Nini ulifanya mpaka kufika hapa? Nikamwambia kwa kweli sina maelezo.
Yes.
Siwezi kukuelezea kwamba eti nilisoma vitabu sana, kwa sababu kuna watu wasoma vitabu kuliko mimi. Kwamba nilijitahidi sana, kuna watu wanajitahidi kuliko mimi. There is an invisible power ambayo inaitwa miracle, ambayo huwezi kumuelezea mtu akakuelewa kwamba mimi unajua kila asubuhi saa 9 huwa naamka. Kuna watu huamka saa 8 na hawajawa mimi nilipokuwa. Kwa hiyo siwezi kuambia ile formula ndio inapelekaga watu mbele. Wewe amini tu. Kiri, tamka kila asubuhi, utashangaa kuna hatua inakwenda. Mlango automatic haufunguki ukiwa umekaa mbali. Just take faith. Nenda unafunguka, nenda unafunguka. Imani kuona ni kutenda. Baada ya kusikia haya mambo hapa, anza kutenda. Amka asubuhi, anza kukiri. Sema natembelea matajiri wenzangu asubuhi ya leo nawasalimia. Daktari anatuambia ikienda huwa inarudi. Nimeanza kufanya na naendelea kufanya, naenda itanirudia.
Amen.
See you next Sunday from Gold Crest, Mwanza.
Amen.